Halo, halo, habari zenyu siku hii ya leo. Tunawakaribisha katika kipindi cha Cate Muchina Show. Leo hii tuko na mgeni wetu ambaye ako mahali hapa. Atatuelezea ni yapi ambayo atatupa siku hii ya leo. Lazima amejitayarisha. Habari yako?
Salama sana.
Tuambie majina yako kamili.
Majina yangu naitwa Zakaria Chege Njuguna.
Zakaria Chege Njuguna.
Ndio.
Je, umetoka wapi?
Kutoka Baroko Echareria, Girigiri Sub-Location, Kaunti ya Nakuru.
Ehe. Vizuri sana. Unaweza kutuambia ulizaliwa wapi, ulilelewa wapi and then tuendelee.
Nilizaliwa Molo, sehemu inaitwa Kuresoi, kasomea Mau Summit. Baada ya kumaliza shule ndio nikahamia Nakuru Town.
Ukahamia Nakuru Town.
Ndio.
Nini ilifanya ukuje Nakuru Town?
Shughuli tu za kikazi, za kutafuta maisha. Kwa wazazi wangu ni Francis Njuguna Kimani na Milka Jambi Njuguna.
Ehe. Mhm.
Kwetu tumezaliwa tukiwa watoto 10, na mimi namba 4.
Mhm. Mhm.
Wawili wametuacha, tumebaki wanane.
Okay. So ni vizuri. Kwa hivyo kwenyu ni watu 10, watoto 10. Kuongeza mama na baba mnakuja 12.
Timu ya mpira.
Okay, timu ya mpira ndivyo unavyo. So niambie umekuwa ukifanya kazi gani?
Nimekuwa nikifanya kazi ya vibarua vibarua.
Ehe.
Vibarua tofauti tofauti.
Mhm.
Nimekuwa nikifanya kibarua ya shamba, kujenga, na kutenda na matatu. Nimekuwa nikifanya vibarua mingi za jua kali.
Okay. So kwa hivyo tunaweza kusema wewe ni mtu ambaye anajituma. Wewe ni mtu ambaye anajituma, unafanya kazi.
Kwa kujituma kabisa.
Na ni vizuri watu wafanye kazi. Hata Biblia inasema kama mtu hafanyi kazi
Asile,
asikule. So unaweza kutuambia ni yapi ambayo yalitukia na ulikuwa unafanya kazi wapi? Uliamukaje siku hiyo?
nakumbuka vizuri sana ilikuwa tarehe 28, tarehe 27 Disemba mwaka wa 2023.
2023.
Tarehe 27 Disemba.
Ehe.
Nilipigiwa simu asubuhi, nikaitiwa kazi ya kwenda kusiaga majani ya ng'ombe, ya silage.
Ehe. Ya silage. Mhm.
Nilikuwa nafanya kibarua kama hizo.
Eh.
Wakati nilienda asubuhi nikaanza kazi saa 2. Baada ya masaa kama mawili matatu hivi, sikujua nini kiliendelea.
Mm.
Nikasikia mkono imeganda, kuzima machine, kuangalia mkono vidole hakuna. Nilikuwa nao kwa shamba, wakazimia hapo. Mimi nikatoka mimi mwenyewe, nikaenda kutafuta huduma ya kwanza. Nilipotoka kwa shamba, kufika kwa barabara kutoka kijana jirani hapo, kanichukua, kapanda pikipiki hapo.
Mm. Mm. So kabla hatujafika hapo, hebu tupeleke kwa step by step. Umeitiwa kazi ya kusiaga majani ya ng'ombe kwa mashini, and then tupeleke polepole tu ili tuweze kuelewa.
Ndio. Majani ya ng'ombe. Okay. Kazi tulikuwa nasiagia na mashini inaitwa chaff cutter. Hii inakaa kama kisiagi.
Chaff cutter. Ehe.
Hiyo ndio mashini ambayo nilikuwa natumia.
Eh.
Na nilikuwa nasiagia kwa shamba ndani.
Kwa shamba.
Isiko kwa boma. Sasa nikabeba mashini nikaenda kwa shamba.
Mm.
Hapo ndio nilianzia kusiagia.
Unasiaga, unasukuma, unaweka.
Unasukuma, unachukua ukisukuma, inatokea pande ile ingine.
Ehe. Mm.
Kasiaga kama masaa mawili hivi matatu.
Mm.
Baada ya hapo, niliendelea kusiaga nikasikia hii mkono imeganda.
Mm.
Na sijui nini mbaya.
Mm.
Nikageuka nikazima mashini.
Eh.
Angalia mkono, kaona mkono damu tu ndio inatoka.
Mm. Ehe.
Kuna vidole.
Ehe.
Nikauta hiyo mama mwenye hiyo shamba, mwenye alikuwa amenipea kazi.
Mm. Mm.
Nikamwambia mama njoo, niletee hiyo leso yako.
Mm. Mm.
Kaniletea leso, nikafunga mkono, yeye akazimia.
Mm. Kuzimia, unaposema alizimia unamaanisha nini?
Alianguka chini, akafaint.
Akafaint. Kwa nini alifaint?
Kustuka.
Alistuka. Okay.
Sasa mimi nikamwacha hapo.
Mm.
Majirani alikuwa amesikia kelele, wakatoka.
Mm.
Kijana wangu ndio akakuja akanichukua.
Mm.
Nikamwambia sasa hapa tukigojea watu tutasaidika.
Mm. Mm.
Mimi naenda kwa hospitali.
Mm.
Huyu mama akiamka mwambie tupatane PGH Nakuru.
Mhm. Mm.
Kutoka tu kwa barabara hivi, kijana mwingine akapita hapo na pikipiki ikamsimamisha.
Mm. Mm.
Akanibeba, kaenda Mbaroko dispensary
Mm.
ya daktari anaitwa Kamau, nifanyia huduma ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Kutoka hapo kaniadmit PGH.
Ukaenda PGH.
Nikaenda PGH.
Watakuchukua kwa haraka ama kutaendaje? Hebu tusaidie.
Ndio walinichukua kwa haraka juu ilikuwa emergency.
Ehe.
Na niko na karatasi ya kutoka kwa dispensary.
Mhm.
Wakanishughulikia hapo haraka haraka, wakaniadmit kwa ward, ward number 10.
Mm. Ward number 10.
Kwa hivyo nilikaa hadi 27 hiyo, nikalala 28. 28 nilikuwa nafaa niende theater. Wakanichelewesha.
Mm.
Kuna rafiki yangu pastor wa hapa Chalerie.
Mhm.
Na hubiri kanisa la Penieli.
Penieli. Okay.
Anaitwa Pastor Maina.
Eh.
Ndio alikuja akanishughulikia. Day 29 ndio nienda theater.
Mhm.
Masaa saa 8 nikatoka theater saa 11.
Mm.
Nikakaa date 30.
Sasa umeenda theater.
Hiyo hiyo tu mwezi.
Hebu tusaidie, tupe experience. Nini kiliendelea kwa theater? Unaona nini inaendelea?
Okay, kwa theater hii mkono iko imefika hapo.
Eh. Ehe.
Ilikuwa imetolewa, ilikuwa imekatakata hizi vidole, lakini hii mafupa ya kushika vidole hapa ilikuwa imecrack, ilikuwa imepasuka.
So ilikuwa imefika wapi? Unaweza kuonesha?
Ilikuwa imefika hapa.
Ehe.
Lakini hii mafupa ingine ilikuwa imecrack.
Mm. Imesiagwa.
Ilikuwa imevunjika.
Ehe.
Kwa hivyo hii ingerudi.
Eh.
Na hapo ndio walifika wakapunguza mpaka mahali mafupa ilikuwa sawa.
Unaona saa hizo?
Sasa unaona
Mhm.
ndio mkono tu ndio wamedunga sindano nimeganda. Kwa hivyo naona chochote wanaendelea.
Mhm. Mm.
Ndio wakakata, wakachoma, kuna mashini ya kuchoma hiyo mafupa vizuri, wakanishona.
Wakakushona. Okay. Je, mlikuwa mnaongea nao huko ndani hao madaktari?
Ndio tulikuwa naongea nao.
Ehe.
Tulikuwa naongea nao juu daktari mwenye walikuwa huko.
Mm.
Tulikuwa na, kuna ilikuwa 2019. Nakumbuka 2019 tena nilikuwa hiyo theater juu ya Happy Dick.
Mm. Appendix. Eh.
Kwa inanisumbua sana nilikuwa huko. Kwa hivyo daktari mwenye nilikuta bado ni wenye tulikuwa na wao.
Ehe.
So tulikuwa naongea nao, nikitibiwa hapa hivi. Niambia hii bora uhai. Hii ni vidole zimeenda.
Bora uhai.
Kwa hivyo maisha itaendelea.
Mm. Mm.
Wakanipa moyo, wakanitibu vizuri. Na vile walitengeneza sijawahi rudi hiyo theater.
Mm. Mulikuwa
Ama kurudi juu ya mkono iko imeleta shida.
kuna wakati ulikuwa ukiniambia walikuwa wanakuuliza kama unasikia vidole.
Hapana.
Hiyo sasa ndio nataka utuelezee.
Ndio mpaka saa hizi huwa najisikia.
Ukiwa hivi
Juu mishipa ya vidole zote ziko hapa.
ziko hapa. Ehe.
Kwa hivyo nikikunja hii mkono, hata hii nasikia kama nakunja.
Eh. Kama unakunja hizi vidole.
Ukiangalia hapa unaona hii ni kidole ndogo, hii mishipa ya kidole ndogo.
Ehe. Eh.
Kana ikunja unaona inacheza cheza.
Ehe. Hii kadogo.
Haka kadogo haka.
Eh.
Ukikunja unaona kucheza cheza kana cheza cheza. Kwa hivyo mishipa zote hizi ziko hai.
Ehe. Ziko hai. Eh.
Mishipa zote ziko hai.
Mm.
Huwa nasikia kuna wakati nasikia kama vidole zangu zote ziko.
Unazisikia kama ziko. Eh.
Kuna wakati unakaa chini hivi, unataka kuchukua kitu umesahau.
Mm. Allah.
Juu unasikia kama unaenda kustukia inashindwa haya. Ndio nakumbuka, oh, kumbe ziliendaga retire.
Kwa hivyo unaweza kuzifeel.
Huwa nazifeel. Huwa najisikia sana.
Eh. Okay.
Hata vile unaona sana hii mkono.
Eh, naona iko na zote.
Si kwa vidole zote. Wakati nasikia kujikuna kuna hapa, huwa nasikia hata hizi vidole, saa ingine nataka kujikuna kuna.
Eh. Sasa unasikilia ndani ama?
Vile unasikia kujikuna, unasikilia sasa hapa kwa joint za mishipa.
Eh. Eh.
Sasa vile ukisikia kujikuna hapa mbele, ukienda kujikuna unajikunia wapi?
Eh.
Hapa.
Na unasikia kujikuna wapi?
Sasa unasikia kujikuna kwa vidole huko juu.
Kwa hii mkono, hebu tuoneshe kwa hii mkono.
Kwa hii mkono unaona juu kile inafaa kufika hapa.
Eh. Vidole inafaa kufika hapo. Eh.
Sasa ukijisikia kujikuna unastukia unaguza wapi?
Kwa hivyo unasikia kujikuna.
Mshipa. Hizi mishipa zote zinafanya kazi.
Eh. Sasa utajikuna wapi?
Ziko hai. Sasa inabidi ujikune hapa kwa joint. Juu mishipa zote ziko wapi? Hapa.
Sasa ukijikuna uko sawa.
Na unasikia uko sawa.
Eh. Okay. Kwa hivyo unazifeel.
Huwa nazifeel.
Oh. Wa. Tuweze kuendelea. So ukatoka theater.
Nikatoka theater, nikakaa ward siku 2, nikareleasiwa, nikakuja nyumbani.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa imekuwa nikisukuma tu na maisha, maisha ngumu, kakuwa ngumu. Sasa unajua umeanza maisha ingine ambayo hujazoea.
Ehe.
Kwanza maisha ingine sasa unaona sasa hapa umeanza kuwa mtu wa kuombaomba, sijui nini, au tunaangalia sasa unaona wewe umeisha.
Mhm.
Lakini nilikuwa nafurahi juu kuna marafiki zangu walikuwa wanakuja wananiambia, hii ni kitu kidogo.
Mm.
Ni siku chache tu upone, na maisha itarudi kama kawaida. Na ni ukweli nilijipa moyo, nikajua kweli maisha itaendelea.
Mhm.
Baada ya ilikuwa mwezi wa 5.
Mm.
Mwezi wa 5 nikasema hapana, sitakaa kwa nyumba tena.
Mm.
Hata kama mkono haijapona kabisa.
Mm.
Nilikuwa nimeambiwa nikae miezi 8 bila kufanya kazi yoyote.
Mm.
Sema hii hapana, hii nimekaa sana.
Mm.
Kuna nyumba ilikuwa inapigwa plaster hapa chini.
Okay.
Nikaenda huko, nikamwambia si unipe kazi, nataka ni siku 2 pata kukula.
Mm. Mm.
Ananiambia utaweza? Nikamwambia mimi naweza.
Mm.
Nikamwambia basi ndio ulete vitu. Nikakuja kwa nyumba, akachukua vitu zangu za kujenga, za kazi kawaida.
Za kazi. Mhm.
Nikaenda, mtu wangu wa mkono kwa hapo, nikamwambia wewe nitengenezee mchanga, niweke hapa. Chapa kazi kama kawaida. Hata kushika ile kuna mbao huwa tunatengeneza, tunaita gurumara ya kunyoosha ukuta.
Mhm. Ile naijua ya kufanya hivi.
Na kuna wakati nafika unashika na hii mkono, unaekelea mchanga hapo juu, ndio uchote na tena na hii kijiko yako kujenga, uchapishe pale juu.
Mhm.
Hii siku ikunisumbua, juu nitengeneza mzuri. Yenye sasa inaingia kwa mkono mpaka hapa. Sasa ikiingia hapa, hiyo mbao inalalia wapi?
Inalalia hapo.
Inalalia mkono. Kwa hivyo hata ukipata nikifanya kazi, huwezi gundua.
Aha.
Na huwezi gundua. Shida moja ni mkono ikipata maji inaganda sana. Ama weather ikibadilika, unasikia weather imebadilika.
Mm.
Mimi hata usiku kama nimelala, nitakwambia weather imebadilika.
Mm. Mm. Mm.
Juu mkono huwa ina sense.
Ina sense. Okay.
Nasikia saa ingine imeganda, ama saa ingine nasikia imerudi normal.
Mm.
Unajua hiyo weather imebadilika.
Okay. Mm.
Hata ukiwa na mawingu wingu hivi,
Mm.
huwa nasikilia kwa umbali sana.
Through mkono.
Through mkono. Yaani kwa mkono yenyewe hapa.
Utasikia kwa mkono ama kwa mwili?
So unajua nikisikia hapa ina sense.
Eh.
Ina sense.
Eh. Wow.
Hata ni ngumu sana upate nikinyeshewa kwa barabara.
Kwa nini?
Huwa ina sense. Ina sense kuna then nikiwa kwa barabara zingine natembea hivi na mvua karibu kunyesha, huwa nasikia mkono imeganda.
Mm. Mm.
Kama vile unaweza shika mawe ya ice. Sikia vile unasikia baridi?
Eh.
Unasikia hivi kwa mkono. Unajua hapo mvua iko. So kwa hivyo mimi nitajiharakisha, nifike nyumbani, ama niingie mahali nijikinge.
Eh. Yaani inaganda kiwango cha ice, kama ice.
Hata ukiekelea kwa moto hapo hujisikia imeganda. Imeganda.
Eh. Kweli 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 kweli.
Usiku baridi vile baridi weather huwa inabadilika, unasikia kuna kibaridi.
Mm.
Mimi kabla hiyo baridi ikuje nasikia weather hiyo weather imechange.
Mm.
Kwa hivyo sitaki kuuliza ati mtu huko nje kwa aje.
Mm.
Nishajua.
Mm. Unasikia weather imechange.
Nasikia weather imechange.
Kwa hivyo utajua kama kutanyesha.
Nitajua haraka sana. Nitaweza kujiharakisha.
Eh. Kweli hiyo ni kali.
Ila nimekaa mpaka nimejifunza mambo mingi sana.
Mhm.
Lakini Mungu ni wa maajabu kwa sababu si sema ati nimeteseka sana hata ingawa napata challenge ya kupata kazi.
Mm. Mhm.
Lakini kila jambo linatendekaga Mungu huwa anajua.
Mm.
Najua ile jambo linatendeka kwa nini.
Mm.
Na hawezi kuachilia.
Mm.
Juu mimi kazi mingi huwa nafanya ni zile nilikuwa nafanya kitambo.
Mm.
Kwa sababu Mungu huwa anakupea experience, anakupea mawazo mengine mapya ya kufanya ile kazi ulikuwa unafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hata kama uta struggle ni kidogo, dakika kidogo tu uzoee.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo challenge ni mingi. Zingine na kutafuta kazi, napata ndio mtu ako na kazi.
Mm. Mm.
Lakini kuangalia nakwambia hiyo mkono yako haiwezi kufanya kazi. Nimwambia hapana, wewe nipee kazi nikishindwa ni sawa.
Mm.
Sema hapana.
Anakunyima kazi.
Nakunyima kazi.
Sasa unaona unarudi tu nyumbani. Saa ingine unasikia mahali kuna mafuti ya kulima, unachukua jembe yako unaenda. Unakuta yule ndio ako nazo, lakini akikuangalia anasema hata huwezi maliza moja. Juu unatumia mkono moja.
Oh, unatumia moja.
Utatumia mkono moja. Juu ni huwa ya kusupport. Sasa inabidi utumie gani?
Hii haiwezi kusupport.
Sasa hii haiwezi kusupport mpaka ipate vidole.
So utatumia hii.
Nitatumia hii.
Hii, hey, hey.
Sasa unaona kwa challenge. Unasikia mtu anakuambia huwezi maliza hii futi moja. Wacha nikugawie nusu, nikulipe pesa nusu.
Aone.
Hii futi moja ni 300. Kwa hivyo ukilima nusu yake, utapata pesa yake no?
Oh.
Nusu. Lakini nafurahia kwa huyu mwenye ananiambia hivyo, juu nikishaanza, obvious, nitamaliza. Mimi najijua na bidii yangu.
Utafanya sasa na mkono moja hivi. Okay.
Nitamaliza juu speed yangu itafanya nimalize. Kwa hivyo mwenye ako na mkono ziko sawa, hata akiniwacha dakika mingi sana, dakika 20 ama dakika 30. Ama upate kwa laini ya mwisho na mimi ndio naanza yangu ya mwisho.
We.
Kwa hivyo kulingana na speed yako na kuamini kwako, kujiamini wewe mwenyewe, ujiamini na ujikubali. Ati hili jambo naweza. Na utaliweza. Ukisema ai sitaweza, ah? Ukisema hutaweza, obviously hutaweza.
Na unachoka zaidi ukilinganisha na previously wakati ulikuwa na ulikuwa unafanya na mkono mbili, sasa unafanya na moja, unachoka zaidi.
Kuchoka lazima. Unachoka zaidi. Unajua sasa hii mkono inafanya kazi ya mikono ngapi? Mbili. Na unajitahidi usichelewe sana. Na unajitahidi ufanye kazi kwa bidii, ndio kesho ukikuja atakupea kazi. Kwa hivyo ukizembea, kesho ukikuja atakwambia hakuna Kwa hivyo challenge lazima.
Hakuna kazi. We.
Challenge lazima. Tunapitia challenge mingi sana. Mingi sana. Lakini ukipitia challenge unapitia zingine za kuvunja moyo, ukiwa mtu wa kuvunjika moyo, hata wewe mwenyewe unajiachilia. Sababu huna hope.
Huna hope.
Ukiambia pande hii usivunjike moyo. Wewe toka pande hii ujaribu pande nyingine.
Na sasa kuna wale ambao wanakunyima kazi, kuna wale wanakupea. Je, huwa unafeel aje? Mtu amekuangalia hivi ameona maybe huwezi fanya hiyo kazi.
Sasa mimi huwa sifeel. Mimi huwa sifeel. Sababu sie ni binadamu. Na mimi binadamu. Yeye anaamini kazi yake siwezi fanya. Na huwezi force mtu akupe kazi kwa nguvu. Hapana. Kazi ni yake, atafanya vile yeye mwenyewe anataka. Huyu kwambia hakuna kazi, unaridhika.